Rais wa takwimu Anuari Binde kuzungumza naye namna ambavyo ameutazama mchezo wa Young Africans na KMC. KMC wakiwa wenyeji wa mchezo huo wameruhusu goli 6-1 na wakiziacha alama 3 kwa Young Africans. Anuari, vipi?
Poa poa, niko vizuri alhamdulillah, yanaenda.
Uko vizuri? Mambo yanaenda? Leo ilikuwa ni Ijumaa ya biriani.
Juma biriani, na unaona mwananchi kawapa biriani mashabiki zake ni sawa, yani ni dozi ambayo umetoa ni halali kabisa. Unajua ukiwa na makosa mengi binafsi na unakutana na watu wakatili kama wachezaji wa Yanga ambao kila kosa kwao linaweza likageuka kuwa goli, ndio hivi vinatokea. Goli 6 sio za bahati mbaya, zingeweza hata goli 10 katika huu mchezo, zingeweza kufika goli 10 vizuri tu, lakini uzuri wa Yanga wakikukuta wewe ni mpeche mpeche, wanakubabua kweli kweli. Tofauti na timu nyingine unashangaa washa goli 3 kama ni mchezo umeisha, umeona, alafu wanaanza kupooza mechi kama kusave energy. Lakini Yanga unaona kila mchezaji ana uchu ya kutengeneza rekodi zake binafsi hivyo. Lakini mechi ambayo ukiangalia ilikuwa upande mmoja kwa muda mwingi sana, ya Yanga wamedominate possession kila kitu, lakini hata kwenye mipango unaona bado KMC walikuwa hawana ideas nzuri za kwenda kuibreak Yanga na kuweza kufika zaidi ya wao wenyewe. Walikuwa mara nyingi wanapoteza mipira wanaitupa, Yanga wanakuja wanawaruhusu, na ubora mchezaji mmoja mmoja na utofauti wa ubora kati ya wachezaji wa KMC na Yanga ndio umeamua matokeo yawe hivi. Kuna goli kama 3 unaona KMC wenyewe tu wamesababisha yawe magoli. Mtu anapiga back pass mbovu, mtu anautupa mpira maeneo ambayo si sahihi, Yanga wanaenda wanashinda. Kwa hiyo ni mechi ambayo Yanga wamedeserve kupata alama 3 na magoli mengi wameyapata pia.
Hat-trick kwa Stephane Aziz Ki.
Ya ni mchezaji ambaye anajua anafanya nini uwanjani. Hata ukiwa unamwangalia ni raha, anaweza kujua mazingira yake yakoje na amekuwa akikaa katika maeneo sahihi, na ndio maana unaona anapata nafasi nyingi za kufunga. Bado kuna nafasi ambazo wamezikosa pia. Goli kama 2 zilikuwa za connect vizuri tu, zote kaweka nje, lakini bado unaona alikuwa anakosa penalti, kapata kwa mchezaji kama yeye kurudisha confidence na anapiga penalti 2 anaweka na anafunga kawaida. Kwa hiyo alikuwa na mchezo mzuri sana hivi leo, na ukiangalia mambo ya nje ya uwanja kama angekuwa tofauti na hapo, watu wangetumia lupo hiyo kwamba mambo ya nje ya uwanja mara harusi mara nini, lakini harusi ni harusi, nje ya uwanja nje ya uwanja, lakini akiwa ndani anafanya kazi ambayo inatakiwa.
Takwimu za kocha mpya tangu akae kwenye bench. Mchezo wa kwanza amesare, lakini mchezo huu amepata idadi kubwa ya magoli. Umemtazamaje pengine kocha Himd?
Ni kocha ambaye yuko direct, anapenda sana kushambulia, na ndio maana hata yeye mwenyewe alisema hafurahii 0-0, anafurahia magoli hata kama ni sare hiyo ya magoli. Lakini leo kile ambacho amekiongea na amedhamiria kimeonekana leo, goli nyingi zinapatikana na anashinda mchezo kiurahisi tu. Kwa hiyo tayari ameshaanza kuijua timu yake na anaelekea mbele hivyo, na unaona alama 3 kama hizi zinawapa confidence Yanga, na uzuri mbio za ubingwa bado hazina mwenyewe, na raha ya ligi inakuwepo hapo na hapo.
Shukrani sana.
President, kwa mara ya kwanza sikumbuki kama imewahi kutokea hivi. Young Africans wanacheza kwa pamoja, Aziz Ki, Pacome Zouzoua, Max Nzengeli na Clatous Chota Chama. Umeonaje? Ni kama mabadiliko mapya ambayo yanatokea kwenye kikosi na vitu vingine kama hivi.
Si mabadiliko mapya, ilifika muda ni kama sasa Yanga wanatakiwa wachezaji wote ambao wapo kwenye benchi wapate nafasi ya kucheza, kwa jinsi ambavyo KMC waliufanya mchezo kuwa rahisi, hawashambulii, huoni shape yao, huoni wakiwasumbua Yanga, na unaingiza watu wengi ambao ni mafundi, wanaweza kukaa na mpira na kusaidia zaidi, kwa sababu unaongoza, hutaki uruhusu magoli mengi, kaa na mpira, na hao ambao wameingiza wanaweza kukaa na mpira. Hata umeona walivyoingia bado Yanga imecheza vile vile, hawakusumbuka kwa chochote. Kwa hiyo ni mwalimu tu kaamua kila mchezaji acheze, kwa sababu unaona leo kwa mara ya kwanza wachezaji Yanga imefanya sabu wachezaji wote watano, na ukiangalia wengi walikuwa wanaingia ni offensive, yani ni wachezaji kwa ajili ya kwenda kushambulia. Aliyeingia beki ni Mwamnyeto peke yake, lakini wengi unaona viungo na kuelekea mbele. Maana yake tucheze, kila mchezaji apate nafasi, arudishe confidence, apate match fitness, maisha mengine yaendelee.
Kwa Mbaraka Mshale, kuna chochote kimebadilika pengine kiwango chake au walinzi? Maana clean sheet msimu huu kidogo imekuwa changamoto.
Ya, kuna switch off ya ulinzi kidogo. Tukiangalia kamba ile ambayo amefunga Musa Redemptus ni kamba nzuri. Amereceive vizuri, ameweka mbali. Kwa mwisho wa siku ni eneo la ulinzi ambalo kuna muda linamsumbua Diarra, lakini kuna mengine Diarra mwenyewe. Kwa hiyo msimu huu unaona clean sheet zimekimbia, na hata eneo lile la goalkeeping kidogo bado mambo si mazuri, kwa sababu watu wanapima kwa clean sheet. Ukiangalia wapinzani wake wako mbali, yuko mbali zaidi Kamara, na kuna uwezekano kwa sababu kanuni zetu ni clean sheet ndo goalkeeper bora. Mpaka sasa hivi unaona 70% Kamara anaweza akachukua, yes, anaweza akachukua Golden Glove.
Kuta mpaka kipa bora msimu
Kwa hiyo ndo msimu Na ndo mechi zilivyo na ndo mpira ulivyo.
Diarra huyu sio yule wa msimu uliopita, msimu uliopita.
Mimi naona ni yule yule, sema tu labda ulinzi kidogo wa Yanga si mzuri. Sema hata yule aliyepita bado kuna makosa yake binafsi alikuwa anafanya. Sema alikuwa anaweza kufanya kosa moja ndani ya miezi mitatu kafanya mara moja, kwa hiyo huwezi kumbuka. Sasa hivi kidogo makosa kama yameongozana hivi. Yes.
Shukrani sana.